Miongoni mwa mambo ambayo binadamu wengi wanakabiliwa nayo ni kutojua wao ni nani. Hii sio utambulisho wa jina, bali kujua una uwezo gani ndani yako uliopewa na Mungu unaokufanya uwe wa kipekee. Wapo wanaoeleza kuhusiana na herufi za kwanza za jina, wengine hueleza uhalisia wa watu kwa kuangalia mwezi mtu huyo aliozaliwa, huku wengine wakitaja tarehe na kueleza maana halisi ya maisha ya mtu husika. Lakini pia wengine wameenda mbali zaidi, wamegusia hadi maumbile na viungo kwenye mwili wa binadamu kuwa vinaficha maana fulani ya maisha ya muhusika. Ndipo hapa tunaona vitu kama alama za viganja vikichukuliwa kwa uzito mkubwa. Kila mbinu hueleza kwa kina madhaifu na nguvu za mtu huyo. Unaweza kusikia watu waliozaliwa mwezi wa pili wana tabia hizi na hizi. Wengine wataeleza mtu aliye na herufi M kwenye kiganja chake ina maana fulani kwenye maisha. Mambo ni mengi na yote yana uhalisia kwa asilimia fulani, iwapo ukiwa na juhudi kutafuta zaidi kile kinachosemwa. Lakini leo katika video hii iliyoombwa na watazamaji wangu Cowboy TZ na Omi Mliomi, naomba nikuletee mbinu nyingine inayotumika kutambua nguvu, uwezo, akili na kila kitu kuhusu wewe kwa kutumia tarehe, mwezi na mwaka wako wa kuzaliwa. Mbinu hii inatambulika kama Life Path Number, yaani namba ya njia ya maisha. Hivyo bila kupoteza wakati, wacha twende moja kwa moja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex. Kuna masomo mengi yanayohusu maisha ya binadamu, lakini ili tufahamu kwa kina maana ya namba hizi za maisha yetu, lazima turejee kwenye somo linalotambulika kama numerology. Yawezekana ndiyo mara yako ya kwanza kulisikia. Usiwe na wasiwasi, kwani Bongo Fasta tumejiandaa kukufunulia kila kitu. Numerology ni somo linalohusika na maajabu ya namba kwenye maisha ya binadamu. Ni aina ya kale ya ukaguzi ambayo hutumia namba kupata ufahamu wa maisha na tabia ya mtu. Mojawapo ya mifumo maarufu zaidi ya namba ni namba ya njia ya maisha, yani life path number, ambayo huhesabiwa kwa kutumia tarehe ya kuzaliwa kwa mtu. Somo hili linakusaidia kugundua habari nyingi za ajabu na za siri kuhusu ulimwengu huu na pia kuhusu mtu mmoja mmoja. Ni somo linalochukua ulimwengu wote na kuuweka kwenye mfumo wa namba. Kulingana na nadharia hii ni kwamba namba hazitumiki kwa ajili ya hesabu tu za darasani au kuhesabu idadi ya vitu, bali pia zina maana kubwa katika maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini pia ulimwengu kiujumla. Wataalamu wa namba wanaamini kwamba namba hizi zina umuhimu na zinaweza kufichua mifumo na maarifa yaliyojificha kuhusu tabia, vipaji na hatima ya mtu binafsi. Katika numerology kuna maelfu ya namba ambazo zina athari kubwa kwenye maisha ya mtu husika, lakini namba muhimu na zenye ushawishi mkubwa katika numerology ni namba yako ya njia ya maisha. Life path number ama namba ya njia ya maisha ni hesabu ya namba inayotokana na tarehe ya kuzaliwa ya mtu. Inaaminika kutoa ufahamu juu ya madhumuni ya maisha ya mtu, nguvu, udhaifu na hatima ya mtu huyo kwa ujumla. Tarehe yako ya kuzaliwa ina sehemu tatu, yaani sehemu ya siku, mwezi pamoja na mwaka. Na kimsingi namba yako ya maisha ni jumla ya namba hizi zote. Hata hivyo, huwezi kujumlisha tu mfuatano mzima wa namba katika tarehe yako ya kuzaliwa. Katika numerology, tarakimu moja yaani namba moja tu ndiyo yenye maana zaidi. Hii ina maana kwamba kuanzia namba 1 hadi namba 9 kuna namba ya kipekee yenye maana fulani kwenye maisha ya kila mtu. Hivyo ukijumlisha tarehe yako ya kuzaliwa kwa pamoja, inatakiwa upate tarakimu moja, na hapo ndipo utakuwa umepata namba yako ya njia ya maisha.
Mfano, tuseme umezaliwa Oktoba 22 mwaka 1980, ambayo katika tarakimu unaweza kupata namba 10, namba 22 na namba 1980. Hivyo kinachofanyika hapa ni hiki: unajumlisha kwa pamoja tarakimu zote zilizojitokeza kwenye tarehe yako ya kuzaliwa. Mfano ni huu: 1 kujumlisha 0 kujumlisha 2 kujumlisha 2 kujumlisha 1 kujumlisha 9 kujumlisha 8 kujumlisha 0. Ukijumlisha jumla utapata namba 23. Lakini kumbuka kwamba hiyo namba 23 bado sio tarakimu moja, kwani ili upate hesabu yako ya maisha lazima ilete jibu ambalo ni tarakimu moja kati ya 1 hadi 9. Hivyo kwa sababu tumepata tarakimu mbili, yani 23, hivyo itabidi tujumlishe tena, yani 2 kujumlisha 3, ili tupate tarakimu moja tu. Hapa tukijumlisha jibu letu litakuja ni namba 5. Hivyo mtu aliyezaliwa Oktoba 22 mwaka 1980, namba yake ya njia ya maisha ni namba 5. Kama nilivyokueleza hapo awali kuwa namba zote kati ya 1 hadi 9 kila moja ina maana yake katika somo la numerology. Hivyo basi, naomba nikuletee maana ya namba zote kuanzia 1 hadi 9 ili ukifanya hesabu na kupata jibu ujue wewe ni mtu wa aina gani. Namba 1. Hawa ni viongozi wa asili na wavumbuzi, wanajitegemea na wanajiamini sana na wana msukumo mkubwa wa kufikia malengo yao. Pia ni wabunifu na wanafurahia kuchunguza mawazo na mbinu mpya za kutatua matatizo. Hata hivyo, wakati mwingine wanaweza kuwa washindani kupita kiasi au wanaweza kuwa wakaidi. Kazi zao mara nyingi huwa ni ujasiriamali, kumiliki biashara, umeneja, kiongozi, mvumbuzi au msanii. Namba 2. Hawa ni wapatanishi, wana kipaji cha asili cha kidiplomasia pamoja na ushirikiano, na wanathamini maelewano na usawa kila mahali wanapokuwa. Wao ni wenye huruma sana, mara nyingi huwa wakosoaji na kuwa ving'ang'anizi kwa baadhi ya misimamo. Kazi zao mara nyingi huwa ni mshauri, mpatanishi, mwalimu au mwanadiplomasia. Namba 3. Hawa ni watu wabunifu na wanaojieleza, wana kipaji cha asili cha habari ya mawasiliano na wanafurahia kujieleza kupitia sanaa, uandishi au uigizaji. Wana asili ya furaha na matumaini na huona jambo bora ndani ya wengine. Kazi zao mara nyingi huwa ni waandishi wa habari, waigizaji, waburudishaji au wafanyakazi wa kijamii. Namba 4. Hawa ni watu wa vitendo. Watu hawa si waongeaji sana, bali ni watu wanaotanguliza vitendo mbele. Wao ni wenye nidhamu na watu wa kuaminika, huwa na ufanisi mkubwa katika kazi zinazohitaji umakini wa hali ya juu. Kazi zao mara nyingi huwa ni uhandisi, ubunifu, uhasibu, usimamizi, ufundi au kuwa mwanasayansi. Namba 5. Hawa wanatajwa kuwa watu jasiri na wenye roho nzuri. Wana asili ya udadisi na nia ya kupenda kuchunguza vitu. Wanapenda kuishi kwenye mazingira ambayo huruhusu changamoto. Yaani hawa wakiwa wanafanya vitu vyao, hawapendi kufanya kitu ambacho hakina changamoto. Wana misimamo, lakini pia wana lugha nzuri ya ushawishi. Kazi zao mara nyingi huwa ni waandishi wa vitabu, waandishi wa habari, wafanyabiashara, watu wa mauzo au watangazaji. Namba 6. Hawa ni walezi wazuri na wenye huruma na ni watu wanaopenda kuwajibika na kujituma sana na wanafurahia kuwajali wengine. Wanathamini maelewano na usawa kila mahali. Ni watu wanaotoa kipaumbele kwa wenzao na hasa watu wao wa karibu. Kwa bahati mbaya sana hukosa mipaka, maana wanapenda sana kuwajali wengine kiasi cha wao kujisahau. Kazi zao mara nyingi huwa ni kuwa mshauri, daktari, mwalimu, mfanyakazi wa kijamii, mlezi au msanii. Namba 7. Hawa ni watu wa kutafakari sana na mara nyingi ni wazuri kwenye mambo ya kiroho. Wana talanta ya asili ya uchanganuzi wa mambo na utafiti na wanafurahia kutafakari mada za kifalsafa. Kifupi ni kuwa wanapenda kufanya tafakari ya vitu vigumu. Mara nyingi hupenda kujitenga sana na hupenda kukaa peke yao wakitafakari. Hufurahia kuwa peke yao zaidi ya kuwa na watu wengine. Watu hawa hupata ugumu katika kushirikiana na wengine. Kazi zao mara nyingi ni kuwa mtafiti, mchambuzi, mwanafalsafa, mwalimu wa kiroho, mwandishi au mwanasayansi. Namba 8. Watu hawa wana hamu kubwa ya mafanikio na hutamani kupata mafanikio makubwa ya kifedha na mara nyingi hufaulu katika biashara na ujasiriamali. Wao ni watu wa vitendo na wenye nidhamu na huwa na ujuzi katika kusimamia rasilimali watu. Hawa ni wachapakazi sana na mara kadhaa hushindwa kubalance maisha yao ya kazi na kawaida.
Kazi zao mara nyingi huwa ni kumiliki biashara, utendaji, watu wa benki, wawekezaji, wanasheria na wanasiasa. Namba 9. Hawa ni watu wenye utu na nia njema, wana huruma na mara nyingi hufanya kazi wakitamani kuleta mabadiliko chanya ulimwenguni. Wana hekima na busara na huwa na ufahamu wa kina wa mambo mengi ya asili. Hata hivyo, wakati mwingine wanaweza kujihesabia wakamilifu na wenye tabia ya kukosoa wengine, na kwao inaweza kuwa ngumu kukubali maoni ya wengine. Kazi zao mara nyingi huwa mfadhili, mwalimu, mfanyakazi wa kijamii, mganga, msanii au mwanasiasa. Unaweza kujiuliza, namba ya njia ya maisha ina umuhimu gani kwenye maisha ya mtu husika? Ama ukishajua namba yako itakusaidia nini kwenye maisha yako? Kuna faida kadhaa ambazo nimekuandalia kama ifuatavyo. Kwanza ni kuelewa kusudi la maisha yako. Namba yako ya njia ya maisha inawakilisha safari ya kipekee unayopaswa kuichukua katika maisha yako. Namba hii inaweza kukusaidia kupata uwazi juu ya kile unachokusudiwa kufanya na kusudi lako ni nini hapa duniani. Kuelewa kusudi la maisha yako kunaweza kukusaidia kufanya maamuzi bora, kuweka malengo yenye maana na kuyapa kipaumbele maisha yako kwa njia inayolingana na wito wako halisi hapa duniani. Kugundua uwezo wako na udhaifu wako. Kila namba ya njia ya maisha ina sifa ambazo kila mmoja huhusika nazo. Kuelewa sifa hizi kunaweza kukusaidia kutambua uwezo wako na udhaifu ulionao na kutumia taarifa hizi kwa faida yako. Kwa mfano, ikiwa namba yako ya njia ya maisha ni namba 1, unaweza kuwa kiongozi mahiri na mtu mwenye kutaka uhuru. Hivyo unaweza kutumia utambuzi huo kupambanua ndoto zako, kwani utakuwa unajua wewe una uwezo wa kuwa kiongozi. Lakini pia watu wenye namba 1 ni watu wanaokosa subira na mara kadhaa hubaki kujikosoa. Kwa kutambua uwezo na udhaifu huu, unaweza kujitahidi kujiboresha na kuwa mtu bora sana. Lakini pia namba hii inakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kwa kuelewa namba yako ya njia ya maisha na inawakilisha nini, unaweza kupata mwanga juu ya nini cha kufanya na nini usifanye. Hii inaweza kukusaidia kufanya maamuzi sahihi zaidi, hasa linapokuja suala la uchaguzi wa kazi au maamuzi makubwa kwenye maisha yako. Bila shaka umejifunza jambo. Hebu jumlisha namba zako kisha niambie kwenye sehemu ya comment umepata namba ngapi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex.